Yeah.
Nice.
Jamani, tunashukuru sana, karibu sana Crown, karibu sana hapa ni nyumbani. Tumefarijika na tumeona fahari sana kusema kwamba leo utakuja hapa tupige story mbili tatu, kwa hiyo karibu sana.
By the way, hapa ni kwa ndugu yangu Alikiba, mtu ambaye tumekuwa naye pamoja kwa miaka mingi zaidi ya miaka 20 nahisi. So much love. Muda wote nikiitwa nipo kwa ajili yake na kwa ajili yenu pia.
Kabisa.
Oh yeah.
Yeah.
Kabisa.
Hai, pole sana kwa maradhi.
Shukran sana.
Pole sana, pole sana, lakini pia tuna furaha kukuona uko vizuri kwa kweli.
Shukran. Naam.
Mimi kuna kitu hapo hapo tungeanzia jinsi ambavyo upo, kwa sababu kuumwa kila mtu anajua kuumwa, na kuna wakati fulani hivi ukiumwa kuna ile vibe fulani hivi kama vile inakatika, yani unakuwa yani kila kitu unachokifanya ni kama vile unasukumwa na vitu vingine kama vile, lakini huyu hapa tunamuona Bob Junior mbele yetu yuko vizuri, vibe yake bado iko vile vile na vitu vingine kama hivyo.
Naam. Ndio.
Tugaie angalau kasiri kadogo.
Ai, hapana. So kama vibe yangu iko vizuri, haipo vizuri, ila ndugu yangu ana vibe, kwa hiyo inabidi na mimi nijichangamshe kidogo.
Yeah.
Unajua, unapomwona mwenzio anakusalimia kwa bashasha, na wewe mjibu kwa bashasha, kuliko mtu anakusalimia, "Eh bwana, mambo vipi za masiku?"
Yeah.
Ah, poa bwana, inakuwaje? Haijakaa sawa. So japo kuwa naumwa na nimepata baadhi ya matibabu kidogo, nakaa afueni kidogo, lakini tiba ili ziishe inabidi niende India ili nirudi katika formula yangu njema na ya afya kama mwanzo. Yeah.
Yeah. Oh, noma sana, noma sana man. Na speaking of tiba ili kamilike lazima uende India. Jana tulianza kugusia kidogo kwenye simu tukapiga story mbili tatu na ikaja ikaonekana kwamba kuna kiasi kama cha dola 20,000 hivi kinahitajika ili ni pengine zaidi.
Yes, ndio. Pengine zaidi ya hapo, yeah. Kwa sababu kule nikienda huwezi kwenda kufanyiwa matibabu ambayo pengine ni operation, unaenda kwenye operation ukasema ufanywe leo, kesho ukalala, ukatoka wodini ukarudi.
Yeah. Haiwezekani.
Kwa hiyo kule kuna vitu kama malazi, hoteli, na natakiwa niende mimi, mjomba wangu na mama yangu.
Haiwezekani.
Nishakuwa mtu mzima, siwezi kulala chumba kimoja na mama, lakini mjomba anaweza kuwepo kwa ajili yangu, akawa anatoa taarifa kama kuna jambo lolote.
Yeah.
Kwa hiyo inaweza ikawa zaidi ya dola 20,000.
Yeah.
Yeah. Na kule ni nchi za watu, yes.
Hamna dola 25 hivyo.
Yeah.
Yeah.
Lazima uwe pia na pesa, unajua ile ya dharura.
Extra, extra, extra.
Yeah, extra money in case chochote kitatokea, lazima vitu vitokee na vitu kama hivyo.
Yeah. Yes,
Mimi na tulikuwa napiga story hapa. I mean, tulikuwa nafanyia session ya ngoma zinalia hits tu Bob Junior.
Ndio. Ndio, ndio.
Umeelewa? Hadi nikawa nakutania hapa.
Yeah.
Nikasema kama producers mnakuaga mnajipakulia minyama hivi kwenye production, kwa sababu kazi mnazofanya hapa tumesikiza ngoma za miaka ya nyuma, lakini zinasikika sasa hivi watu tuna vibe na vitu kama hivyo.
Labda tunajipendelea hivi. Okay. Okay. Nikupe siri moja ya mziki.
Okay.
Kuna mziki, cha kwanza ni mwanamziki kuimba vizuri. Kuna wasanii wengi wana mabiti makali lakini wanaimba vibaya. Nyimbo haiwezi kuwa hit song. Unaweza ukakuta kuna mtu kapigwa acoustic tu, kodi tu zile, lakini akaimba kwa feeling sana, nyimbo ikawa hit song. Kwa hiyo sisi ndio tunasababisha kuwa mziki unakuwa mzuri, lakini cha kwanza artist inabidi awe na kipaji.
Yeah.
Usitegemee kwamba Bob Junior ni producer mkali, nikipigwa biti tu nitatoka. No, lazima uwe na kipaji. Yeah.
Kuna producer mmoja nilimuona akasema ukienda kwa producer fulani mwambie nitengenezee hit sasa hivi, anakupa. Wewe kwa experience yako unaamini kutokana na ubora wa producer?
Sawa. Basi ingekuwa hata watu ambao hawana vipaji ungekuwa naenda kwa hao maproducer na wanatengeneza hit songs. Ndio maana ukakuta wenye vipaji wanadumu na wanaendelea kufanya hit song, na wasiokuwa na vipaji wameishia njiani.
Aha, okay.
Si ndio?
Kwa hiyo anaweza akatoa hisa moja alafu usimuone tena.
Yes, yeah, lakini kikubwa kabisa usidhani kwamba producer mkali akaweza kukufanya wewe ukahiti kama kipaji una. Hivi unaamini hicho kitu? Kwamba mtu kipaji hana alafu producer ni mkali ukatoka? Unaamini hicho kitu?
That makes sense.
Basi naomba nikwambie tena, nyimbo nyingi zinatoka zinazohiti ni chache.
Hakika.
Azitoka ngoma nyingi kibao kaka.
Mnapokea ngoma ngapi nyinyi zinazohiti?
Chache.
Hata kwa ajili gani kuna top 10 au labda top 20 au labda kuna ngoma fulani ndo zinazopendwa, lakini zinazotoka ni nyingi. Amini sasa hivi Tanzania kuna wasanii zaidi ya 100,000. Je, utaniambia wasanii hao 100,000 wote wanafanya vizuri?
Yaani kama tuna hit song 100,000 sasa hivi tukiangalia hapa kwenye.
Ndio nakwambia, yani Tanzania hii amini kuna watu wasanii zaidi ya 100,000, lakini wamechujwa hawafiki hata 10,000 hata 5,000 ambao wanafanya vizuri. Nikikwambia labda utaje top 20, wewe utataja top 20, huwezi kutaja top 5000. Kweli sio kweli?
Yeah, ni kweli.
Lakini kuna wasanii zaidi ya 5,000.
Of course.
Yes.
Oh yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku ni lazima uwe na kipaji.
Safi.
Noma sana.
Well, tutakuwa tunaongea na muziki lakini pia na hali ya yes, mambo ya afya kidogo.
Mambo ya afya kidogo. Yeah.
Ninatamani watu wangepata kufahamu tatizo la jicho.
Yeah.
Shida ilikuwa ni nini?
Shida kwa matabibu wa madokta wameniambia unaweza ukasababishwa kupata tatizo la jicho kutokana na vumbi, vumbi ambalo pengine ikaingia mchanga ukaenda ukaathiri mishipa ya macho.
Okay.
Pia mchanga huo unaweza ukawa na sumu katika hiyo vumbi. Pia moshi wa sigara una sumu, ndio maana kama ushawahi kuona mtu akivuta sigara sometimes moshi ukimpanda hivi kama anajifikicha, kwa anapojifikicha ile sumu inaweza kaenda sometimes ikaharibu jicho lako.
Na najifikicha hivi.
Kwa hiyo nimeenda, nimehangaika sana zaidi ya miezi 6, tumia sana fedha zangu mpaka zilikuwa zinakaribia kuisha. Nimezunguka hospitali nyingi, lakini nimekuja kupata hospitali iliyo bora mwishoni kabisa.
Okay.
Ndio kuja kujua tatizo yani.
Yes, tatizo lilikuwa ni usaha na kidonda ndani ya jicho langu.
Okay.
Kwa maana yake miezi 6 yote hiyo wakati unazunguka kwenye hospitali mbalimbali, ulikuwa bado hujajua tatizo ni nini.
Yaani matibabu hakuna. Yaani nimeenda hii hospitali ya mwisho ina vifaa vya aina vyote, ndio wakagundua.
Okay.
So bro, mimi nilikuwa kwa masaa 24 kwa siku, mimi nilikuwa nalala masaa 2 tu, kwa sababu nilikuwa na maumivu kuanzia kwenye meno, kichwa na jicho. Nilikuwa natakiwa kunywa pain killer kwa siku mara 3 kwa kila after 6 hours. Lakini mimi nilikuwa nakunywa pain killer zaidi ya 15 kwa sababu kila nikisikia maumivu nakunywa. Kwa hiyo ingekuja pengine kunisababishia kupata matatizo ya figo.
Mengine, yeah.
Kabisa.
Lakini sasa yale maumivu yalikuwa hayavumiliki, ilikuwa ni lazima ninywe tu, kwa sababu nilikuwa naumia kiasi ambacho kama kuna mtu ananichoma choma na kisu, yani ananichoma choma yani upande mmoja sana, nilikuwa naumia sana kupita kiasi.
Chwani yani.
Na nilikuwa nalia sana. Alafu nilikuwa najificha mamangu pia asione maumivu yangu, nabaki nayo. Lakini mama alikuwa kila akiniona, maana nilipoteza weight ya ghafla, mamangu akawa anaumia na yeye sana, lakini nikawa namdanganya niko sawa. Mzazi unapomwambia pia uko sawa, unamtia pia naye matatizo, mtakuumwa wote. Na ndio maana ukichunguza mara nyingi mzazi akimpenda mtoto fulani akifariki, na yeye unakuta habaki. Baada ya muda fulani
Speaking of kumfisha mzazi, unajua pia katikati hapa
yeah.
Yeah.
kuna stories zilikuwa zinasemekana Bob Junior anaumwa. Umeelewa? Lakini kuna upande ukisikia aumwi.
Nilikuwa sitaki watu wajue.
Ulikuwa hutaki kujua. Mimi pia kuna kipindi nakumbuka mwanzo kabisa nilikucheki nikasema bro, nasikia kuna story unaumwa, unaendeleaje?
Nilikuwa sitaki. Nikakukatalia. Nikakukatalia.
Ukaniambia bwana niko sawa, kama kuna chochote nitakwambia. Ulikuwa unamficha mama lakini ulikuwa hutaki pia wengine wajue. Kwa nini?
Mimi ni mtu wa aibu na haya sana. Na ni mtu ambaye naogopa sana kutanguliza msaada kwa watu. Lakini imefika hatua sasa watu wengi wakawa wanajua kuwa mimi naumwa na wanataka niongee.
Sasa.
Mpaka familia yangu sasa imebidi niwasikilize pia, kwa sababu kila binadamu ana maono yake na sometimes inabidi useme, kwa sababu kuna misaada ya maongezi, mtu kukutia moyo, kuna msaada pengine wa fedha, kuna msaada pia wa maombi watu wakakusaidia.
Kabisa, yeah.
Yeah.
Kwa hiyo nimeona bora niweke hadharani. Kiukweli kanitafuta Mfalme Zumaridi, kuna vitu kaniambia leo hapa wakati naingia 10 minutes voice note, ni vitu ambavyo vinaashiria 99% ya vitu ambavyo nimepitia, kwa sababu wakati naumwa hilo jicho nikawa naumwa na moyo, pressure, sometimes miguu nasikia ni ya baridi, yani
Hey.
Yeah.
vitu vingi sana, yani kiasi ambacho nilikuwa natetemeka pale.
Mfalme Zumaridi anakwambiaje?
Yeah.
Yani ameniambia vitu sitaki kuzungumza sababu nikizungumza hawa watu wananifuatilia, lakini pia naamini kuna Mungu, maradhi ya Mungu, na naamini pia kuna watu hapa, kwa sababu vitu alivyoviongea ni 99% amepatia niliyoyapitia.
Yeah.
Unajua
Kwenye maisha, utafutaji, familia au
Kwenye hii situation.
kila kitu, everything about my life, everything about.
okay.
Na ulimcheki before labda?
Nimetafutwa na mtu wake wa karibu, ananiambiaje, Bobu, kabla hujaenda kutibiwa ningependa, je, una imani? Wewe ni Muislamu, lakini je, una imani Mfalme Zumaridi anaweza kukutabiria? Nikamwambia it's okay kwa sababu nipo napitia matatizo, it's okay.
Na shida
Basi baada kama lisali moja nimetumiwa voice note. Unajua voice note dakika 10 sio mchezo.
Sio mchezo. Yeah.
hata siku moja.
Alafu ni 99% mapito niliyopitia, it's right.
Na ni mtu ambaye huna mawasiliano naye.
Mimi hapa kiukweli nishai kumuona kwenye mitandao kwa muda mrefu. Sikuwa namwamini kwa sababu mimi pia imani yangu ni Uislamu, lakini alichokizungumza kinatisha, kinaogopesha na kina ukweli ndani yake.
Hapo hapo Bob Junior, kabla Mfalme Zumaridi hajakupigia simu, ulikuwa unahisi hivyo ambavyo alikuwa anakuambia, like hujawahi kuhisi kama kuna watu wanakufuatilia?
Hapana, hapana. Nilikuwa naona tu, nikaona tu Mungu tu, nauma tu.
Okay.
Kumbe tunahitaji pia maombi sana. Tunahitaji kuwa karibu sana na Mungu kwa sababu tusiamini kuna maradhi tu ya Mungu, pia kuna watu wapo ambao ndio maana katika vitabu vya dini wanakuambia kuna watu wabaya, kuna uchawi, kuna vitabu vimeandika. Unajua kila kitu ambacho kimeandikwa na Mungu kina uhakiki wa 100%.
Sawa sawa.
Yaani nimetetemeka. Hii interview sijai kuongea sehemu yote kwa sababu wakati nafika hapa ndio nimekutana na hizo story wakati nimekaa hapa kwenye coach kabla kuingia ndani.
Yeah.
Inatisha, inaogopesha na nimekuwa na hofu kubwa.
Kwa hiyo mwisho, yeah.
Na pia vile vile ametoa nafasi kwamba ameingia kwenye maombi kidogo na watu wake, baadaye atanipigia ananiambia pengine atasimamia kila kitu, labda tiketi ya ndege na nini, niende kule kufanywa maombi kwanza.
Kwa Mwanza kwanza, sababu kwa Mwanza.
Kwa alichoniambia,
Yeah.
Yeah.
haki ya Mungu mimi nimekiamini.
Sawa sawa.
Okay, kwa yeah.
Kwa sababu nilikuwa nataka nijue baada ya dakika 10 zile sasa kilichofuata nini, lakini ameelezea kwamba anatakiwa tiketi ya Mwanza kwenda kufanya maombi kidogo.
Yeah. Kwa unasema kwa alichokuelezea umemwamini. Tunajua Bob Junior ni Muislamu, umenielewa?
Ndio.
Kama ulivyosema Lesa alivyokuuliza mara ya kwanza ulikuwa unaamini tu ni magonjwa kama ambavyo watu wengine wanaweza wakapata hizi changamoto. What do you believe now? Unaamini nini sasa hivi Bob Junior? Ni magonjwa ya Mungu au kuna mtu anacheza na wewe?
Naamini ana maono ya mbali. Naamini ana jicho la kuona mbali. Na si mimi kwa sasa ninavyoamini, kuna watu Mungu kawabariki hizo nguvu.
Yeah.
Sio lazima uwe Mkristo tu, sio lazima pia uwe Muislamu. Kuna mtu mwingine pia hana dini lakini akikuangalia anaweza kukuambia kila kitu. Kwa hiyo alichoniambia ni yani kimenishangaza kwa sababu kila alichokiongea it's right 99%.
Okay. Okay.
Yeah.
No.
Wakati unaumwa jicho lilikuwa lina unaona hilo linalouma?
Sasa hivi nimefanyia operation mara mbili ili jicho, afu kama kuna producer yenu hapa nimtumie pictures.
Okay.
Yeah, nataka nitumie mimi, nitumie hapa afu yeah, namtumia pale aweze kuzionyesha.
Yes. Hapa
Kwa hiyo
Nimefanyia operation ya kwanza, nimeshonwa jicho kwa sababu ilikuwa lina usaha na kidonda. Then baada ya muda kama mwezi, miezi miwili, nikaenda nikafanyiwa operation ya kupata kiungo kutoka Marekani. Unajua Marekani kuna ile sheria ya mtu akifariki anaweza akasema viungo vyangu mimi. Kwa hiyo kuna ile layer ya jicho, kwa sababu jicho langu lilikuwa halifunguki, lilikuwa limebana.
Na vitoa kama. Okay.
Sasa hivi linafunguka lakini kidogo linaona.
Yeah.
Yeah. No, pole sana.
Yeah. Kwa hiyo hizi ni dawa pia nazotumia, lakini maendeleo kidogo ni afueni. Kwa hiyo 100% niliokuwa naona mwanzo sasa hivi ni just like 50%.
Mimi ningependa kufahamu kuna limitation ama kuna muda ambao umefanya operation umekwambia unaitakiwa uende kwa muda huu hapa India ili iweze kutokea, ama utakapokuwa tayari utaweza kusafiri?
Nina limitation hapa, nadhani nimebakisha tu labda wiki imezidi wiki mbili, natakiwa niende nikamalizie.
Okay.
Hatuna muda yani manake. Muda ushaisha hapa.
Muda hautoshi. Kwa hiyo yani hata nikikamilisha kila kitu hata kesho, kesho kutwa inabidi tu niende. Yani sasa hivi ni ruksa.
Yeah.
Muda wote natakiwa niondoke.
Okay.
Kwa maana yake nadhani Watanzania kama tunamsikia Bob Junior, hii ndio time sasa ya kufanya vitu vitokee.
Ndio.
Kwa sababu Bob Junior yeye ameshatusaidia sana, katupa therapies nyingi sana kupitia yeye kama msanii, lakini pia kupitia mikono yake tumepata watu ambao kwa namna moja au nyingine wanaendelea kutubless, umenielewa, yeye masikio yetu, lakini pia kutupa chakula cha ubongo.
Hakika kabisa.
Nataka kujua hapa kwenye hii platform ambayo Bob Junior umeanza nayo na umewapa wengine. Najua Bob Junior umewapa nafasi wasanii wengi ambao wanafanya vizuri kwenye game, wako vizuri, pengine kwa namna moja au nyingine wanaweza wakashirikiana na wewe wakakuchangia na vitu vikatokea.
Ndio.
So far hadi sasa hivi wenzio ambao wamefanya nao kazi wamekusupport kiasi gani? Jana ulisema Alikiba, Cute pamoja na Mafia Boxing wamekusupport.
Malaika, eh?
Wengine
Malaika Cute.
Malaika.
Malaika Cute of course.
Yeah. Kiukweli ni hao, na kuna ndugu yangu anaitwa Chief Sabobo hapa nimekuja naye, ni meneja yangu, na kuna huyu hapa pia meneja yangu mwingine hapa anaitwa meneja Goa, yule kule ndugu yetu, tuko
Okay.
Yeah.
naye pamoja katika timu. Lakini hao niliowazungumzia watano ndio watu ambao wamenisupport pamoja na familia yangu, kwa sababu familia nadhani ndio namba moja kwanza kabla yote, na mimi mwenyewe binafsi nikipambana na hali yangu.
Hakika.
Yeah.
Unajua sijafanya kazi for more than 6 months, yani hata ningekuwa na mamilioni mangapi ni lazima yaishe tu.
Hakika.
Yeah, kwa sababu ya tiba, alafu hamu ya kula sina.
Unajua, nimekuja kugundua kwamba unapojikuta unaumwa kwa muda mrefu unapata msongo wa mawazo kupelekea hata mapigo yako ya moyo kwenda mbio kila muda.
Hakika.
Unajikuta hata kwenye kutembea nguvu huna. Unajikuta hata chooni sometimes unaweza ukashikilia ukuta bro.
Yeah.
Yeah. So nimefikia mimi hicho kipindi pia. Sasa hivi kuna uafueni kidogo kwa sababu ya matibabu ya awali.
Yeah.
Sawa sawa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu na naomba Watanzania mniombee sana.
Yeah.
Wenye imani thabiti, wenye kunipenda niombeeni. Nimekwama na naomba pia mnichangie ili niende kufanya tiba nirudi katika hali yangu, tuje kupambana na Bongo Flava yetu.
Kabla hatujaendelea, natamani kujua athari ikitokea imeshindikana hujafanya operation inakuwa resulted to nini?
Kabisa.
Tatizo litakuwa ni nini zaidi au utasababisha kitu gani kutokana na madokta walivyokuambia?
Wameniambia naweza ikarudi tena mwanzo labda. Inawezekana labda ikarudi tena nyuma ya
Kanza upya.
pengine. Kwa sababu hata hizo hela nilizozitumia mwanzo kuagizia vifaa kutoka Marekani kuja so swala dogo.
Sasa la dogo hakika.
Mzee wangu, unaweza kutumia nafasi kuongea na Watanzania sasa. Bob Junior, najua tuna watu wengi sana ambao wana uwezo wa kufanya hichi kitu ikatokea.
Okay.
Tuna mheshimiwa waziri, naibu waziri of course Mwana FA ni mtu ambaye anajua kazi na vile ambavyo umevipitia kwenye game, yuko pale kwenye mamlaka, naamini kwa nafasi yake anaweza akaongea na watu wawili watatu vitu vikatokea, umeelewa?
Okay, ndio. Ndio.
Lakini pia tuna serikali yetu, tuna wizara husika ambayo inadili na mambo kama yenu.
Okay.
Juzi tulikuwa naongea na BASATA hapa, wamesema
Baraza la Sanaa.
Ndio.
kuna faida nyingi sana ambazo msanii anaweza akazipata endapo tu akiwa ni mwanachama wa BASATA.
Ndio.
I hope ni mwanachama wa BASATA.
Ndio. Yes, of course.
Hebu ongea nao, mimi naamini kuna misaada ambayo lazima utaipata kutoka kwao.
Okay, kuna shirikisho la wasanii na kuna BASATA na COSOTA. Kulikuwa kuna mkurugenzi fulani juzi alizungumza na kipindi fulani akasema kuna mchango anaochanga kwa ajili yangu ili niende kupata matibabu, na katika wasimamizi wa hiyo jambo la wasanii ni FIDQ, na nilimpigia akaniambia bwana, kweli tunakusanya, lakini kisha kutimia mchango wetu tutakukabidhi.
Okay.
Na pia nilimwambia Mwana FA kwa naomba pia, kwa sababu yuko busy sasa hivi na mambo ya campaign, na watu wengi wa serikali wako busy kwenye mambo ya campaign, ningeomba waguswe kwa hili ambalo napitia na wanisaidie pamoja na wananchi na yoyote yule ambaye anaamini Bob Junior alishafanya vitu vingi na naweza kuendelea kufanya juu yao, lakini nahitaji kwanza afya irudi kama awali.
Yeah.
Yeah.
Sawa sawa.
Unajua unapokuwa hata na afueni lakini hujarudi kwa kawaida, hakuna mudi ya kufanya kazi.
Kweli.
Yeah.
So wanaweza wakakuchangia kwa vipi?
Au unaweza kanichangia kupitia namba yangu 0714 66 55 10. Jina ni Rahim Nanji.
Okay.
Nahitaji tena namba 0714 66 55 10.
Yeah.
Jina ni Rahim Nanji. Ukiguswa kwa lolote, hata message ya maombi, message ya fedha, message ya kuniombea, alhamdulillah nitashukuru.
Yeah.
Nataka Bob Junior kabla hujaondoka utoe, nadhani unaweza kuwa ni ushauri kwa mashabiki na wasanii pia. Tuna kitu kinaitwa showbiz Lester. Showbiz ni kwamba mimi si ni artist sasa kuonekana mnyonge. Nakwambia mimi niko vizuri bana. Yaani ukiingia kwenye account yangu sasa hivi unaelewa kuna pesa ya kutosha na vitu vinatokea, ndio maana unaniona hivi.
Ndio.
Kwa mashabiki kuna mindset ambayo tayari wanakuwa nayo kuhusu huyo mtu.
Okay. Sasa.
Kesho kutwa ukija ukiomba msaada watakuona mbona kama unatuletea michezo, umeelewa?
Okay.
Nataka ongee na mashabiki kwanza ambao wanawasikia nyie wasanii mkiongea vitu kama hivyo, lakini pia na wasanii ambao mnaongea vitu kama hivyo, especially kwenye situation kama hii ambao unajikuta unahitaji msaada wao.
Okay. Naomba niseme kitu.
Yeah.
Mimi sijafikia utajiri wa kumiliki labda magorofa na makampuni makubwa na kila kitu, lakini kuna watu katika maisha yao washamiliki hata mabilioni na matrillions na magorofa na majumba na watoto wengi na vitu vingi, alafu akaumwa akapoteza kila kitu.
True.
Sembuse mimi bro, vimilioni milioni tu kadhaa. No, hata mitume yetu zamani Mungu alishawahi kuwapa majaribu ya utajiri mkubwa, akawapa maradhi, kila kitu kikapotea. Lakini kwa imani thabiti na ukamwomba msamaha Mungu na ukampenda Mungu wako sana, anaweza akakurudisha daraja la juu kuliko pale mwanzo. Kikubwa ni imani na kuamini na kulifanyia kazi swala la Mungu na kuomba watu wawe na wewe, kwa sababu binadamu bila watu hamwezi kuishi. Ndio maana wewe ni presenter, mimi ni msanii, mimi nakuhitaji, wewe unanihitaji.
Yeah.
Mimi leo naumwa namhitaji dokta. Dokta kuna siku atakuwa labda atanihitaji mimi niende kwenye performance.
Ukaperform.
So tunategemeana.
Yeah, I like that. I like that, man. All the best, bro.
Not yes, hakika.
Nakutakia la heri. Na naamini next time tukifanya interview itakuwa kwa India ilikuwaje bro?
Thank you. Okay. Okay.
Umenielewa?
Atakuwa yuko fiti zaidi ya
Okay.
Yeah, man.
hapa.
By the way pia wakati pia nilivyokuwa naumwa hivi nilikuwa sometimes kwa sababu ya feelings za maradhi na yalonipitia nilikuwa naingia studio na tia vocal mistari miwili miwili, nyimbo ya inspiration ambayo naamini Watanzania wakija kuisikia wanaweza wakatokwa na machozi.
Yeah.
Lakini pia nimemshirikisha Chidi Benz.
Wow.
Kwa pengine kabla sijaondoka, kama nitakuwa na vinguvunguvu, tunaweza tukashoot,
Utakuja hapa kuileta hapa.
Yeah.
naweza nikashoot na audio nikaachia kwa pamoja, lakini it's a very good and inspiration song.
Yeah. Kaka. Tunaitamani hiyo kabla hujaondoka, inawezekana ikaboost pia hata kile kiwango kikapatikana baada ya kuirelease, ama?
Yeah. Yeah. Sawa sawa. Sawa sawa. Yes.
Yeah.
Yeah.
Basi sawa Bob, thank you so much.
Thank you bwana, Mungu awabariki jamani, pia
Asante sana.
Amina bro.
nawapenda sana.
Amina bro, tunakupenda pia.
Tunakupenda pia.
Vipindi vyenu vina vibe.
Thank you so much bro.
Waga hata nikiumwa nikiangalia kuna faraja fulani naipata,
So much.
Yeah.
nacheka na tabasamu sometimes kama kuna stories za huzuni na nahuzunika.
Yeah. Yeah.
Mna vipaji bwana bro, bado ni vijana.
Yeah.
Mna njia.
Thank you bro.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.